Karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo tena tumebarikiwa na Mungu kukutana na Mchungaji Mkude ambaye anaenda kuelezea tena udhihirisho wa Yesu. Sasa msikilize kwa makini, ataelezea mengi kwa nini udhihirisho wa Yesu, kwa nini, ina maana na uhakika wa kitu fulani. Kwa hebu msikilize, karibu ungane nasi ili kuendelea kusikia. Karibu mchungaji.
Amen. Shalom, shalom.
Shalom.
Shalom mchungaji.
Amen. Ninashukuru sana katika kipindi hiki, ninayo mengi, lakini leo nimechagua tuzungumze juu ya udhihirisho wa Yesu au kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Yohana sura 14 na mstari 21. Neno linasema, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Anasema atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Sasa hapa katika kudhihirisha, Yesu kudhihirika kwa mtu, kuwa wazi kwa mtu, lakini kuna masharti katika kujidhihirika. Maanake anasema kujidhihirisha, yani anadhihirika kwako. Sasa atadhihirikaje? Leo ndio tunataka tuzungumze, tujue na jinsi mimi nilivyoona Yesu anavyodhihirika kwa mtu. Ahadi hii inakuwa namna gani? Kwa sababu hii ni ahadi ya Yesu ya kujidhihirisha kwako wewe hapo, kujidhihirisha kwangu mimi, na kujidhihirisha kwa huyo mtu ambaye mwingine anatusikiliza, ambaye anampenda Mungu, kamwamini Kristo. Sasa yeye anatuambia kuna ahadi hapa ya yeye kujidhihirisha kwetu, yani kwako, kwa mtu yule ampendaye, yani kwake. Hakuweka jina hapa, ina maana yule yeyote anayempenda, basi anasema kwamba yeye anayempenda atazishika amri zake, yani anakuwa na amri zake, na ndiye yeye ataona huyu kweli ananipenda kwa sababu anazishika amri zangu, anazo. Na kwa hiyo kwa kuwa ananipenda, basi atapendwa na Baba Mungu Jehova, lakini pia na mimi nitampenda. Zawadi nyingine ya pekee hapo, nitajidhihirisha kwake mtu huyo. Sasa neno mara nyingi watu wanasoma wanapita tu, lakini kumbe hapa kuna mambo makubwa kweli kweli ya Yesu kujidhihirisha kwa mtu. Halafu ahadi ni nzuri sana, very precious, kwa sababu kujidhihirisha, kila mtu anapenda Yesu ajidhihirishe bwana, amuone au anadhihirikaje, ni jambo sana. Sasa ndio maana hii nimeona tuzungumze, ila kuna sharti, kwa sababu anasema aliye na amri zangu, maana anayepokea amri yangu, aliyekubali neno, unaona, yani fulani hii bila kuisaisha saisha. Maana kuna vitu mtu anaweza akasaisha, unamwambia amri sasa nyingi, kwa sababu kila alichokisema hajasema nakuomba uache pombe, no, anasema walevi hawaingii mbinguni, usinywe, usilewe kwa mvinyo na ambao mna ufisadi ndani yake. Hizo zote ni amri tu, kwa sababu anayemfuata Kristo maana atatii. Sasa kama atatii, sio anaanza kusema oh, pombe najua itaongeza nguvu, najua wakati mwingine oh, najua Timotheo haya, kama aliambiwa Timotheo kwa ajili ya mateso yake ya tumbo, kwa hujaambiwa hilo, unaona. Kwa hiyo utakuta kwamba kama utatii bila kuchuja chuja, unaona hali halisi kama anavyozungumza amri zangu, kama atashika, anasema kwa kweli Baba atampenda, halafu na mimi nitampenda, lakini pia lazima nijidhihirishe kwake huyo mtu. Ahadi hii nimeipenda sana kwa sababu anayetii, anayesikia amri na kutii, maanake anayetii. Ndio maana aliponitokea mimi akasemaje? Akasema mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Ale niliona kajidhihirisha, kwa sababu mimi tangu nizaliwe sijasikiaga sauti ya mtu anasema tu, anatokea hapo anasema yeye Mungu, tena yule yule wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Nikaona kumbe hapa kunaanza kujidhihirisha hapa. Ehe.
Kumbe Mungu anajidhihirisha. Unaona, hivyo ndivyo inavyokuwa. Lakini lazima tujue maana ya kujidhihirisha. Kujidhihirisha ni kitendo cha kujionyesha, unaona, au kujifunua wazi, kujitokeza kwa kuonyesha uwepo wake ambao hukuwa umeufahamu hapo kabla au hapo awali katika maisha yako wewe. Hiyo ndio maana sasa anajifunua au anajionyesha.
Mm.
Sasa ahadi hii mpaka Yesu anasema nitajionyesha kwako, nitajifunua kwako ili unione wazi, au uwepo wangu uone wazi. Kitu hicho ni ahadi ambayo kama watu wangekuwa wameifahamu kwa vizuri, wangemtafuta, wala wasingekuwa na maswali mengi, itakuwaje? Kwa sababu hapa akasema kwamba yeye anataka kujidhihirisha. Sasa ukitaka Yesu adhihirike kwako, ujue usisahau pamoja na mambo haya, pamoja ingawa utashika amri zake vizuri, lakini kwanza pia uwe na imani ya kuamini kuwa anavyosema alivyoahidi kuwa ni kweli.
Mm. Mm.
Usiweke shaka, uamini kabisa kwamba haya anayosema ni kweli. Usichukulie binadamu, unajua Mungu kwa sababu ni roho, kumuona haitawezekana kuona namna yote, hapana. Chukulia yeye kakwambia, anajua una mwili, una roho na mwili.
Mm.
Alafu sasa kwa nini anasema nitajidhihirisha? Kwa sababu kumpenda kwa imani tayari ulishamwamini kwa imani. Sasa hii kujidhihirisha, huyu mtu atanielewaje? Kajua kwamba kutokana na mwili wake na ufahamu wake na akili yake, maanake nitaonekana kabisa kwake, atajua hivi. Sasa wengine wanawajui hivyo, lakini kama ukijua hivyo, sio kwamba kweli kabisa atajidhihirisha kwako.
Mm. Mm.
Uwe na imani, imani ile isiyokuwa na shaka, kama ndugu yangu mmoja yule aliyosema Urbano, ambaye naye karibu nitamuunganisha, atazungumza na nyinyi ingawa yuko Kagera siku nyingine, yule aliyofungwa miaka 300. Unajua alimpenda Mungu, akamwamini Mungu katika imani, hatimaye aliposikia sauti tu kwamba nitakuachia, akatangaza, jamani, miaka hii 300 naiacha na ninawaaga. Watu wote walimuona kama ana matatizo ya akili. Hata mimi nilianza kusita kidogo. Usione kwamba kukua kwangu huku ni kwamba nilikuwa ghafla, na mimi niliona na mimi nilisita. Watu wa imani yani wako walinizidi katika misuli ya imani hivyo hivyo, ingawa na mimi niliona mengi. Nikaona miaka 300 anasema kwamba anaondoka, anatuaga sisi miaka 300, wakati miaka 30 tu mpaka uwe mzee. Sasa 300 years hafu anatuaga.
Na hakuna anayeishi miaka 300. Ni sawa na kisema kifungo cha maisha, si ndio?
Alafu anasema ataishi na anakwenda kuhubiri huko kwa sehemu nyingine mbalimbali. Anasema nimekuja hapa tu nimjue Kristo basi, na keshajidhihirisha kwangu, kaniambia kwamba nitatoka.
Mm.
Kwa hiyo jamani, na kuwageni mapema.
Kwaherini.
Anasema kwa sababu nitaondoka ghafla. Basi wengine walicheka, wengine tulisema lakini kweli ngoja tuamini hivyo hivyo. Unaona neno kuamini hivyo hivyo, maana sio sana ila hivyo hivyo, kwa kuwa akasema na watu wa Mungu wapingani, basi tumwache hivyo. Sema aliondoka.
Mchungaji, ngoja nikukatisha hapo kidogo. Unajua watu wengi kwenye hiyo pointi uliyoisema, wengi sana, hata mimi nimeshawasikia wanasemaga Mungu Bwana hawezi kuonekana kwa mtu, mtu hawezi kusikia sauti ya Mungu.
Yes.
Mungu hamna mtu anaweza akamwona Mungu akaishi. Lakini kitu ambacho nimejifunza, mara nyingine watu wanasahau kwamba Mungu anaweza akakutokea kwa vile yeye ni Mungu, akatumia kitu ambacho ni tofauti, ambacho yeye anajua, kama ulivyosema kwamba yeye anajua tuna mwili.
Sawa sawa.
Kwa hiyo anaweza akatumia akaja kama ukaona ni kama mtu tofauti, kitu tofauti, lakini kutokana na atakachokuambia na utakachokifuata na kunini, ndio inakuwa hivyo. Kwa hiyo labda hapo pia kuwaelezea watu vizuri kwamba ni kweli Mungu hawezi tu kusema atokee hapo muone hivi ukaishi, lakini ana njia zake ambazo ni tofauti, ambazo akitaka kudhihirika kwa mtu atadhihirika tu. Karibu, endelee.
Sawa sawa. Anafanya tendo ambalo linakuwa revealed, halafu naona huyu ni Mungu. Unaona, yani anadhirika kwa namna hiyo. Sasa kama miaka 300 haiwezekani kabisa mtu kutoka, alafu akisema hivyo namuona kichaa, alafu kweli ameondoka, ametuacha, mpaka watu wanashtuka, wanashangaa.
Kila mtu anashangaa huyu ni mtu, mpaka wengine wanafanya huyu ni mtu kweli au ilikuwaje? Lakini mtu kweli. Lakini Mungu amemtokea, amedhihirika kwake. Yesu amejidhihirisha kwake. Kwa hiyo kwanza, kwa kweli imani ya kumwamini bila mashaka, kujifunza kumwamini Kristo ndani ya imani ya kweli bila mashaka. Utakuta mtu anamwamini mtu hata nyinyi hapo mnaotokaga huku huko mnakuja Dar es Salaam, unaingia kwenye ndege wala hata pilot humjui, lakini umemwamini tu kwamba atarusha ile ndege, mnakuja Dar es Salaam.
Mm.
Unaona? Unapanda kwenye gari, dereva kwa sisi mabasi huku humjui wala haujui kabila gani, lakini umeamini.
Wao hujui kichaa au mzima.
Lakini kwenye kumwamini Mungu
Ndio penye mashaka.
kuna kusita. Sasa imani ya kumwamini Mungu ikiwa kama vile kwa kweli atajua.
Yeah.
Tena halafu alizungumza kabisa kwamba hata ukiamini kama punje tu ya haradali, yani ionekane kweli imani yako ina stamina, atajidhihirisha kwako, kwa sababu ndio ameahidi katika neno hili.
Mm.
Kwa hiyo imani, halafu kusoma na kuelewa neno la Mungu.
Mm.
Kusoma neno la Mungu ni muhimu sana, kwa sababu humo ndipo utakaposoma na kujua haki zako zote, na ndio utakapoona upendo wa Mungu.
Mm.
Ujifunze kabisa, unaona, ili uweze kuelewa mapenzi yake, kwa sababu hata mapenzi ya Mungu utayajua kutokana na kulisoma neno la Mungu au kuyasikiliza mafundisho kama hivi hivi tunavyosikia kipindi hiki, kipindi hiki, yale tunapata knowledge, unaona, tunapata maarifa ya kuweza kujua neno la Mungu, sio kwamba ni vitu vya bure bure vinapita, no.
Mm.
Maarifa ndio yanapatikana pale pale, una ufahamu unakupa, kwa sababu Roho Mtakatifu anaweka ufahamu mpana katika kumwelewa Mungu, kwa maana watu wengi wanapotea kwa ajili ya kutoka lile neno kwa kukosa ufahamu wa
Maarifa. Unajua mchungaji, hilo neno mimi siku hizi kuna kamsemo nimekachukua kana nasema hivi, yaani mtu anaijua ni tofauti na mtu asiyejua. Mfano mzuri huku sisi tunakoishi huku Ulaya, yaani kuna vitu usipojua hamna atakayekutonya kwamba hiki kinafanywa hivi.
Ni kweli.
Utaendelea miaka afu baadaye unakuja kugundua, ningejua, kumbe mimi siku zote nahangaika, ningekuwa sasa hivi wala hata yani kuna kuwaga na tuseme nini tunaita kama benefit, hela ambazo serikali huwa zinatoa, lakini sio rahisi mtu akwambie wewe kwa situation yako unatakiwa uapply hii, uapply hivi, uapply hivi, uapply hivi.
Ndio.
Lakini siku ukija ukimpata mtu lazima useme ningejua, kumbe siku zote nahangaika, nafanya mikazi usiku na mchana, kumbe hela serikali inayo hii hela, ningekuwa tu naiapply napata, ningepunguza mikokoro kokoro. Kwa hiyo na sisi naona hivyo hivyo tunasemaga, mimi na Joy kwamba mambo mengi sisi tunayaona huku Ulaya, system yao nyingi tunasemaga hii system ya mbinguni, kwa sababu mbinguni usipokijua kitu unaweza ukakikosa hivi ukafika mbinguni ukasema kumbe ningekuwa najua niko duniani nisinge.
Kweli, kwa sababu nilikuwa siku moja pia nimefika kwenye kanisa moja hivi, nika vizuri kanisa lile vizuri tu, linashika shika amri vizuri tu. Sasa katikati yake mtu mmoja akaanguka, kumbe ana mapepo ya kifafa. Kuanguka, walikuwepo wahubiri wengi waliokuja pale. Mtafutieni mahali penye upepo kidogo, mpepeni tena mtoeni, alafu mpelekeni hospitali. Sasa nikawaza, mimi nikaenda tu ghafla, nikaanza kukemea katika jina la Yesu, akagaragara, alafu pepo likaondoka. Wakashangaa, lakini ni wahubiri theology wamesoma kila kitu, unaona. Wakaanza kushangaa, wakasema kwanza niko mgeni pale, alafu anasema basi kuanzia leo huyu tutamchagua ni katibu wa mambo ya maombi na kuombea mambo kama haya, unaona. Wao haiwezekani, mtu kaanguka na mapepo eti mnataka mumpeleke hospitali, mumwashie feni, sijui mumpepee. Hii kwa sababu ya kutokujua vizuri neno la Mungu, unaona. Kumbe katika kulijua vizuri ndio utajua kwamba kumbe aaminie na ishara hizi, unaona, zitafuatana naye.
Tafuatana naye.
Tumepewa ile free gift ile, unaona.
Na ukiamini hivyo ni hivyo hivyo ndio inakuwa namna hiyo.
Alafu hapo unajua huo mstari na mimi sasa hivi nimeuelewa tofauti ulivyosema kwamba aaminie. Kwa kuna watu hawaamini kwamba kuna mapepo yeye anaweza akayatoa, anaamini watu wengine wanaweza, lakini yeye hawezi. Lakini ukiamini kwamba nimepewa nguvu mimi Rebeka ya kutoa pepo nitatoa, lakini nisipoamini that's it.
Kwani Rebeka, ukisema hivyo hujaona ule mstari ambao unasema Yesu mwenyewe alisema kwamba siku za mwisho kwanza nyie mtafanya mengi, tena alisema kuliko yeye, akasema mtafufua wagonjwa, mtafanya nini.
Yes.
Wewe umeshasikia hapa, si ukisikia mtu anafufua wagonjwa unakimbia au unasema nani anafufua nini, nani amefufua? Inakuwa kila mtu anakuwa kama haamini. Hiyo ni kweli, huo mstari umeusema vizuri, ni kwamba kila kitu ni imani, ni kuamini.
Yeah.
Na ndio maana unakuta mtu mwingine anaweza akawa na tatizo fulani ambalo angeombewa au angemwomba Mungu yeye mwenyewe likaondoka, lakini kwa sababu hana imani, yani haamini, moja, labda hajawahi kuona mtu ametokewa na hivyo au amepona au mtu amepata hicho kitu. Kwa hiyo na yeye anaweza akawa amekaa kwenye upande wa kudoubt, lakini anasema ngoja nione. Kwa hiyo kama hivyo wewe mchungaji umesema ulimwombea huyo mtu akapona, mwingine anaweza akasema ngoja basi na mimi nikuletee nione kama huyo kwangu atapona, lakini yeye mwenyewe hana imani. Kwa hiyo sasa inaweza ikashindikana asipone kwa sababu haamini. Yeye amekuja kama kukujaribu au kumjaribu Mungu kwamba kama umesema utafanya hivi basi fanya. Umeona eh? Kwa hiyo na hapo na mimi nimejifunza kwamba vingine kweli haviwezekani kwa sababu ni sisi wenyewe tunavizuia kwa kutokuamini.
Yeah. Sawa sawa.
Mm-hmm.
Alafu vile vile hilo neno ndio pale wanasema tuliweke kwa wingi na kumeditate kama mhubiri wetu aliohubiri juzi. Maana juzi na mimi nilivizia vizia nikawa nasikiliza kile kipindi. Alisema yeye kutafakari kuna faida sana. Unatafakari, unaomba, afu unatafakari, afu unakuwa kimya, unaangalia na kuhakikishia Yesu atajitokeza tu kwa namna ambayo utashangaa. Maneno ya Mungu yawe kwa wingi. Kulikuwa na watu wawili, mmoja alikuwa ameweka sana neno la Mungu, anaitwa Msingi. Mwingine ni asiye mcha Mungu, yupo tu. Walipata malaria wote. Sasa malaria ile ikapanda kichwani kwa kila mmoja. Huyu asiyeamini alianza matusi, yanatoka matusi, yani yale yaliyokuwa kwenye moyo ndio yanayotoka. Huyu mwingine, haleluya, karibu Yesu atarudi. Yes, lazima tujiandae. Yani hapo malaria imepanda kichwani, anasema maneno ya namna hiyo, aliweka neno la Mungu kwa wingi.
Moyoni.
Yule mtu mwingine asiamini ni matusi ya ajabu yale ambayo uliyasikiaga, mengine hujasikia, anaporomosha tu matusi. Unaona? Yale naye yaliyojaa kwenye moyo. Maana pale akili imestop, hafu yanatoka kwenye moyo tu kupitia kwenye mdomo. Naona tulifurahi sana, ingawa alikuwa anaomba kwamba alimtukuza Mungu, huku ndio akili mtu amechanganyikiwa, malaria imepanda kichwani, lakini anamtukuza Mungu. Lile neno limejaa kwa wingi ndani yake. Hapo Yesu ataachaje kujidhihirisha Bwana kama utakuwa namna hiyo? Ndivyo ilivyotokea. Hata walipo tukawa yule wanamcheka, wanamhadisia watu, wewe ulikuwa unatukana matusi ovyo, unamtukana mpaka mkuu wa gereza, vipi wewe? No, lakini hayo ndivyo ilivyo katika neno la Mungu. Unaona kuwa
Nadhani vile vile mchungaji, hapo kwenye kutafakari nako nimepapenda, kwa sababu wengi tunajua kuomba tu, ukimaliza kuomba kuruku kuruku tumeondoka, yaani hatuwezi tukakata dakika 5. Hata mimi huwa mara nyingine nasema mimi najitahidi nakata dakika 5 namsikiliza tu Mungu. Lakini haya masumbufu ya ulimwengu, ukimaliza tu kinakuja kitu sijui hujafanya nini, unakurupuka.
Basi ngoja ni faida ya kutafakari sasa. Hata mkikaa wawili mmekaa mnatafakari neno la Mungu, kwa kweli mkiweka kwanza nataka nikwambie, hata mkikaa katika familia mseme, jamani, kila asubuhi tuhadisiane ndoto, tuone Mungu amesemaje. Tena mnafungua kipindi asubuhi, ehe, Bwana tunaomba utukumbushe ulichosema nasi. Utakuta hamna aliyeota. Haya, tunakushukuru Mungu kwa sababu naamini utaendelea kusema nasi, na kuhakikishia haifiki wiki utasikia huyu kasikia sauti ili awe na cha kusema mahali pale. Utasikia nimeonyeshwa mstari wa Biblia, tusome sehemu fulani, unaona. Na hapa hapo ndio panaanza mpaka maono ya kuona bayana.
Na kama ni kikundi utakuta mpaka mwingine anakuwa na unabii hapa hapo, unaona, katika kuzichochea hizo karama, kwa sababu ni mambo niliyoona wazi, unaona. Jamani, tutakuwa na kipindi cha kuhadisiana ndoto zetu. Haya, tuombe. Haya, fungua kwa kipindi hicho. Mimi sina ndoto. Basi asante, tunakushukuru Mungu. Mwingine nimeona tu napanda miti, hatuelewi, asante, basi tunakushukuru Mungu. Na kuambia yatakayotokea mengine utasikia nimeona sauti. Mwingine nimeona mzuri, nimemuona jamani malaika, unaona. Hayo ndio yatakuja, unaona. Lakini nini, mlikuwa mna meditate, mna tafakari kabla. Mnapotafakari, ndio maana nilisema kwamba tuliwahi sisi tukafunga kikundi chetu kama watu tulikuwa 7. Sasa tulipomaliza tukakaa tunakunywa uji wetu uliokuwa na sukari. Lakini jamani, tuangalie hivi, huyu mtu wa kwanza ambaye kafinyangwa na Mungu mwenyewe, halafu na Hawa wote kamleta Mungu, hivi watu hao walikuwa na sura gani? Maana hapa duniani watu wazuri wa kila aina, hivi watu hao walikuwa wazuri kwa kiwango gani? Wakati tunatafakari, tuliona ghafla mwanga, afu tukaona Hawa akasimama mbele yetu. Hawa huyu huyu Eva akasimama, tulishtuka tukataka kaa tukimbie, lakini tukaambiwa, sauti ikasema, msiogope, mmesema mnataka muone Hawa ni huyu. Alikuwa ni huyu hapa sura yake. Tukaanza kushangaa alivyokuwa mzuri. Kweli ilichukua kama dakika 3 kutoweka. Baadaye tukajiuliza, hivi kama angesimama kwenye mashindano ya dunia waseme haya tutafute warembo, ni nani angekubali kusimama na yeye huyu? Hakuna hata mmoja angekubali kwamba tukasimame kushindana, hakuna. Yaani sasa huyo mwacheni hivyo hivyo, kwa sababu ya kutafakari, to meditate. Kwa hiyo hiyo ni vichocheo vimojawapo ambavyo ili Bwana ajidhihirishe kwako, na vinaweza kuwa ni njia wewe kujidhihirisha kwako, unaona. Na kingine, kutenda mema na kusaidia wengine, kuonyesha upendo wa Mungu. Unajua kusaidia sio mpaka kitu. Sometimes unaweza kusaidia, ndio kama hivyo, unaweza kumpa mtu neno akasikia. Kusaidia hata unapomshuhudia mtu, kusaidia wakati mwingine hata kumwombea mtu. Umechukua wakati wako umemwombea, umesaidia mwingine. Ingawa fikiri kusaidia, oh basi lazima iwe hela, iwe kitu. No, misaada iko mingi ya kusaidia, unaona. Basi hapa ni vichocheo, na unafanya hivyo kwa ajili ya Bwana. Kwa kweli hapo lazima Bwana utaona akijidhihirisha.
Ajidhihirishe.
Mbona ahadi, unaona. Ukumbuke kabisa njia bora ya kumfanya Mungu aonekane kwako ni kwa kumtumaini, halafu kumuomba. Hii prayer, hii kupray prayer ni muhimu sana, kuomba, kuwa katika maombi. Usiseme oh basi Baba Mtakatifu basi unibariki huyo mbio, basi hivyo, kama vile ibada ya kuombea chakula kila saa. Unaona, lazima kuwe na muda pia unakaa kwa ajili ya kumuomba Mungu. Yaani ukimuomba, omba Mungu. Huoni kitu wakati kwa imani tumeomba, okay. Hata kama maombi yatakuwa mafupi, maneno ukiona yameisha, okay, lakini unamuomba, omba Mungu na unatafakari huku unasikiliza alichokisema ndio unafanya. Umeshika mzee, unampenda Mungu kwa kweli na kuhakikishia kabisa kabisa utaona Kristo akijidhihirisha kwako. Ni kumfuata tu kwa uaminifu, kumtafakari na kadhalika, utaona kwamba anafanya, anajitokeza kabisa. Lakini sasa katika kujitokeza huku, hii ni ahadi aliyosema kwamba nitajidhihirisha. Na ahadi hii katika Waebrania 10 mstari wa 36 anasema kabisa, maana mnahitaji saburi ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Ahadi ya kujidhihirisha. Maana pia inahitaji uvumilivu. Maana sio dakika hiyo jioni kesho, oh, mimi nimeomba, nimekaa, nimetafakari, sijamuona. Utafakari uendelee kwanza, maana watu wanapenda sana vitu vya kuwa kama moto wa mabua yale. Maana moto wa mabua ya mahindi ukiwasha asubuhi kwenye sehemu yenye baridi, yaani unawaka mpaka mnarudi nyuma kwa kuukwepa, alafu unazimika Mnausogelea mpaka mnagusa majivu, unaona? Yaani lile limetoweka. Sasa
Papo kwa papo.
Hapo hapo. Ingawa Mungu hana, yani hajitokezi kwa huyu na huyu kwa namna sawa sawa. Kila mmoja anajidhihirisha kwa namna yake tofauti. Na ndio maana wengine, oh, ngoja nikupe aina 10 sijui
Formula.
za kukutana. Hakuna bwana, hiyo labda ilikuwa wewe ili kutokea wewe. Mwingine hiyo hiyo moja tu anamuona Mungu. Unaona? Ziko aina saba, namna saba, hakuna namna, ziko nyingi tu. Yeye Mungu anajua jinsi ya kuonana na wewe, akujidhihirisha. Hapangiwi na wala hafananishi sana kwamba lazima iwe alivyoona Rebeka basi naye hivyo hivyo aliona Joyce. Hapana, anajidhihirisha namna tofauti tofauti. Unaona? Hivyo ndivyo alivyo. Sasa inaambiwa
Nadhani ni kutokana Mungu anatujua, anajua mahitaji yetu, anajua mahali nilipo kiimani, anajua, yani yeye anajua mwisho kuanzia mwanzo. Kwa hiyo kweli mimi nasemaga hata saa nyingine unakuta kuna mavitabu mtu eti ameandika kitabu namna 5 za maombi, ukifanya hivi lazima ujibiwe. Nasema Ni vizuri kuencourage watu, lakini saa nyingine sasa ndio unakuta mtu sasa anafanya hivyo vitu alafu anaona hey, mbona mimi sijaona, anakata tamaa. Unakuwa kama umempa mtu matumaini ambayo sio ya kweli. Ni afadhali tu kusema kwamba Bwana huyu Mungu, hizi ni namna 5 mimi nilizotumia na Mungu akatokea kwangu, je, zijaribu.
Basi ndio maana pale pale imani, kwa sababu Mungu wetu si muongo.
Yes.
Ila mwanadamu mwenyewe ndio unaweza ukawa muongo ukatoa wewe unajua hiyo una sababu zako binafsi tu, lakini ukweli ukifuata kama jinsi ilivyo. Kuna mmoja alikuwa Sergeant Mtumbuka, huyu ni afisa ambaye kwa kweli alikuwa anapenda sana kutaka kujua neno la Mungu, lakini mbishi. Sasa akasema, mtumishi, akiwa kule gerezani na kifungo cha maisha, akasema hivi hivi, unaweza kuamini huu mstari sawa, eti atajidhihirisha kama mimi ninavyodhihirika kwako sasa hivi? Nikamwambia mimi mwenzio keshadhihirika kwangu. Nikasema jamani, tusiwe tunasema uongo kiwango hicho. Na ananiambia mimi sasa ninavyotaka.
Basi tutaendelea kipindi cha kingine cha pili kuona huyo sergeant alisema nini kurudi hewani.
Amen. Basi wapendwa, msisahau kusubscribe, kushare, kulike. Nawapenda wote. Amen.